Naam, karibu tujadili kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Idara ya Uhamiaji hapa nchini chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na miongoni mwa huduma ambazo zinatolewa ni pamoja na hati za kusafiria pamoja na visa hapa nchini, lakini tutafahamu pia mengi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya, na kama utakuwa pia na swala lolote kuhusiana na swala hilo, unaweza ukatutumia hapa ujumbe kupitia namba yetu 0763809770. Tuko na msemaji mkuu wa Idara ya Uhamiaji Tanzania na mkuu wa kitengo cha uhusiano mrakibu Paul John Msele. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumezungumzia machache tu kuhusiana na kile ambacho mnafanya, lakini pengine utupe ujumla wa majukumu ya idara hii ya uhamiaji.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, mimi sio mrakibu, mimi ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Paul John Msele.
Naam.
Sawa.
Ya idara ya uhamiaji ni chombo cha usalama ambacho kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na majukumu yake ni kwanza ni kuwezesha na kudhibiti uingiaji na utokaji wa watu pamoja na ukaazi wa wageni hapa nchini. Na idara ya uhamiaji pia ndio inatoa hati za safari na pasipoti kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia hutoa vibali vya ukaazi kwa wageni ambao wamekidhi vigezo ambao wanafanya shughuli mbalimbali hapa nchini. Idara ya uhamiaji pia ndio inasimamia mchakato mzima wa maombi ya uraia kwa wageni ambao wameishi hapa nchini kwa mujibu wa sheria, na baadhi basi wamekidhi vigezo wanaomba na kupewa uraia. Pia idara ya uhamiaji ina jukumu la kulinda usalama wa taifa. Idara ya uhamiaji ndio pia inaidhinisha maombi ya vitambulisho vya taifa. Idara ya uhamiaji pia huwa inafanya misako, doria na operation mbalimbali kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama katika kubaini pia wahamiaji haramu nchini. Idara ya uhamiaji pia ndio huwa inafanya upelelezi na kudhibiti uhalifu wa kupangwa na unaovuka mipaka, kama vile usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji magendo wa binadamu, utakasishaji fedha, ugaidi. Na pia idara ya uhamiaji huwa ina jukumu pia la kuwaondosha nchini wageni ambao wanaishi nchini kinyume cha taratibu, ina maana wahamiaji haramu. Na idara ya uhamiaji pia ina jukumu la kuwafikisha mahakamani, inakuendesha mashtaka mahakamani kwa wale watu ambao wana kesi zinazohusiana masuala ya kiuhamiaji. Kwa uchache tu hayo pia ni majukumu ambayo idara ya uhamiaji huwa inayafanya, japokuwa yako mengi pia, ikiwemo pia kukusanya maduhuli
Na kwenye hayo ambao wanawafanya nimesikia pia ila uhamiaji haramu na mara kadhaa tumekuwa tukiona mara wamekamatwa huku, wamekamatwa kule. Ni namna gani mnakabiliana na hili na hali ikoje kwa upande wa wahamiaji haramu mpaka hivi sasa?
ya uhamiaji haramu. Labda kwanza nieleze mhamiaji haramu ni nani. Mhamiaji haramu ni yule mtu ambaye ameingia na kuendelea kuishi nchini kinyume cha sheria. Hawa wahamiaji haramu wapo katika sura mbili. Kuna wale ambao wanafuata taratibu za kuingia nchini, lakini akishaingia ule muda ambao amepewa kuishi nchini au kile kibali ambacho kinamruhusu yeye kuwepo nchini kimeisha muda wake, afu yeye akaendelea kuwepo, na maana pale anageuka kuwa mhamiaji haramu, japokuwa alivyoingia alifuata taratibu zote.
Sawa sawa.
Lakini kuna wale wengine ambao wanaingia bila kufuata taratibu, wanapita katika njia ambazo sio rasmi na kuendelea kuwepo nchini kinyume cha sheria. Hao ni sasa ndio watu ambao wahamiaji haramu ambao wako katika makundi hayo.
Sawa.
Kwa hiyo idara ya uhamiaji imekuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kukabiliana na swala la wahamiaji haramu, ikiwemo kutoa elimu, na sasa hivi kama unavyojua imeanzisha kampeni ya Mjue Jirani Yako. Hii kampeni ya Mjue Jirani Yako ni kuwezesha yani ni kushirikisha jamii katika kuweza kubaini na kubaini na kuzuia uhalifu, hususan wahamiaji haramu. Na maana kama wewe unamjua jirani yako katika eneo lako unaloishi, eneo ambalo unafanyia kazi, ni rahisi sana kuweza kumjua pia mgeni ambaye yupo ambaye anaishi nchini kinyume cha taratibu. Na kama idara tunashirikisha tunatoa elimu kwa hawa viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji, vijiji na shehia, namna ya kuweza kuwabaini na kupokea taarifa za wageni ambao wanaishi katika maeneo yao bila kufuata taratibu.
Sawa sawa.
Na pia hii kampeni ina lengo la kuwajengea uzalendo wa Tanzania kwamba wawe ndio walinzi namba moja wa usalama wa nchi yao. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inakuwa ni rahisi sasa wao kuweza kubaini kwamba ni nani ambaye yuko mtaani, anaishi pale ni nani, kwa sababu ukiona asilimia kubwa ya Watanzania wengi unakuta wanaishi katika lile eneo lakini hawajuani, hasa katika maeneo ya mijini. Kwa hiyo ndo sasa hivi tumeona kwamba ni vizuri watu kujuana ili kuweza kutambuana.
Naam.
Unaona hata sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Inakuwa ni rahisi kwa sababu sheria zinasema anayepaswa kupiga kura au kupigiwa kura ni raia. Kwa hiyo sasa kama mnatambuana kule kwenye maeneo mnayoishi, ni rahisi kujua kwamba huyu ni raia au huyu sio raia.
Itakuwa rahisi. Tutagusia pia kuhusiana na
Kubwa hiyo
Asante sana.
kampeni hiyo hapo baadaye.
na kabisa hiyo ni kubwa sana. Kwanza niwapongeze kwenye hilo. Sasa turudi kwenye hili la hati za kusafiria.
Ndio.
Awali hapa nilikung'ata sikio tukiwa nyuma ya kamera kwamba watu pengine kuna watu ambao hawajawahi kusafiri huwa wanachanganya kati ya passport na visa. Pengine kwa uchache kwanza kwenye hilo.
Okay. Pasipoti ni hati ambayo hupewa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madhumuni ya kusafiri nje ya nchi. Na visa ni ruhusa ambayo anapewa mgeni ya kumruhusu kuingia nchini kwa sababu mbalimbali. Anaweza ikawa ni utalii, matembezi, mikutano, kuja kuhudhuria kesi na shughuli nyingine zote ambazo zinafanana na hizo ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hii ni hati ambayo anapewa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusafiri nje ya nchi. Na ile pasipoti anapokuwa nje ya nchi, ina maana ni utambulisho wake kwamba yeye ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama unavyojua sasa hivi idara ya uhamiaji imeboresha huduma zake. Na huduma sasa hivi zinatolewa kwa njia ya mtandao. Na hii huduma ya uhamiaji mtandao ilizinduliwa tarehe 31 Januari mwaka 2018, ambapo ndio tulianza kutoa hizi pasipoti za kielektroniki. Na kwamba sasa hii wakati ule mgeni, yani raia, ili aweze kupata pasipoti ilikuwa lazima afike ofisini, aje achukue fomu, aende akajaze, afu baadaye ndo aje airudishe. Lakini sasa hivi tu anaingia tu kwenye ile website yetu www.immigration.go.tz, anaenda eneo la passport, anajaza fomu eneo lolote alipo, ili mradi awe na kifaa ambacho kina mtandao. Alafu baada ya hapo anafuata maelekezo, ana print form yake na kuiwasilisha katika ofisi za uhamiaji za mikoa zilizo karibu yake, au ofisi ya uhamiaji Kurasini au ofisi kuu Zanzibar. Na pale sasa ndo ataenda kukamilisha zile taratibu chache, ina maana ikiwepo pamoja na kulipia, kwa sababu wakati wa kujaza fomu atalipia 20,000 na wakati wa kuja kuwasilisha ombi atalipa ile 130,000, kwa sababu pasipoti gharama yake ni 150,000 kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake. Na hii ndo tovuti ambayo anapaswa kuingia.
Ndio. Kwa hiyo akishaenda eneo la pasipoti ataona mtiririko ule ambao anaelekezwa namna ya kujaza ile fomu. Na kabla ya ku print fomu yake lazima ahakikishe kwamba taarifa zake alizozijaza ziko sahihi, lazima azihakiki, kwa sababu kuna watu wengine wanaenda kwenye unakuta labda yeye mwenyewe hawezi kujaza ile fomu, kaenda kwenye hizi labda stationery amemjazia. Wakati mwingine anaweza kukaa kuna makosa, alafu ule mtu anakuja na ile fomu hivyo hivyo. Hasa wakati mwingine mtu anaweza kukosea mwaka wake wa kuzaliwa au taarifa za wazazi, jina limekosewa. Matokeo yake ombi lake linaweza likachelewa kwa sababu atatakiwa tena kufanya nini? Kufanya marekebisho. Kwa hiyo nasisitizwa kwamba kabla ya kuprint fomu yako hakikisha kwamba umehakiki taarifa zako, na baada ya kuzihakiki ukiona kwamba ziko sawa, basi ndio unaipakua ile fomu, ndio unakuja nayo ofisi za uhamiaji. Viambato vya msingi ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo, lazima awe na cheti chake cha kuzaliwa, na cheti cha kuzaliwa mmoja mzazi au kiapo, au cheti cha uraia wa tajinisi, na pia lazima awe na NIDA, namba ya NIDA au kadi ya NIDA. Na pia lazima kama umeajiriwa, pia lazima utakuwa na utambulisho Kutoka ofisini kwako, ina maana na kitambulisho cha kazi. Kwa hiyo ndio hizo taratibu. Baada ya hapo
Sasa hapo kabla ya kuendelea, umegusia kuhusiana na hivyo viambato.
ndio.
Baadhi wameona changamoto, pengine utatupa pia ufafanuzi. Kuna wale ambao inawalazimu kuwa na hati ya kuzaliwa ya mzazi. Yeye anakuta pia umri umeshaenda, labda mzazi wakati mwingine yupo ama hayupo. Nini ambacho anaweza kufanya katika mazingira kama haya?
Ya, kwa mfano kuna wengine anakwambia mimi mzazi amefariki. Kwa hiyo lakini yeye lazima awe na cheti cha kwake yeye kwanza.
Cha mzazi cha kuzaliwa.
Na mzazi kama hana cheti anaweza kuwa na kiapo. Kwa sababu nadhani ile sheria ya vizazi na vifo kwa watu waliozaliwa kabla ya miaka 80 wengi unakuta hawana vyeti. Na ndio maana mara nyingi kama unakuta yule mtu hana kile cheti, basi tunamwambia lazima atengeneze kiapo cha kuzaliwa kwa huyo mtu. Kwa hiyo akishakuwa hata kama amefariki, kuna watu wanafahamu habari za kuzaliwa kwa yule mtu. Huyo mtu ambaye anafahamu habari za kuzaliwa huyo mzazi wako, yeye ndiye atamwapia kwenye hicho kiapo. Nadhani wakienda kwa wanasheria wanafahamu hizo taratibu za kuweza kuwatengenezea viapo vya kuzaliwa.
Pamoja na hilo, kulikuwa pia na changamoto ama maoni yanatolewa, hasa mtu ambaye tayari amekwisha kuwa na hati ya kusafiria ikajaa ama ikaisha muda wake, kwa nini inaonekana kumlazimu tena kujaza upya taarifa ambazo alizijaza mwanzoni? Kwa sababu tayari taarifa zake mnazo.
Ya, kwa mujibu wa utaratibu uliopo ni kwamba yeye hataleta viambato vingine, atajaza tu ile fomu yake, na kama kwa sababu pasipoti kama imejaa muda wake umeisha, wakati mwingine pia tunaweza tukampiga picha, kwa sababu wakati mwingine picha anaweza kama imebadilika pia. Kwa hiyo ili kuweza kupata ile picha recent photo. Kwa hiyo ndio maana unaona tunamwambia aweze kujaza ile fomu, lakini viambato vinabaki vile vile ambavyo viko tayari kwenye mfumo.
Kwa hata lazimika tena kuleta upya.
Hata lazimika tena kuleta viambato vingine.
Na hii ni kwa ajili ya hizi hawa wenye passport hizi tu ambazo ni za kielektroniki ama hata zile za zamani?
Hapana, ni kwa pasipoti hizi tu za kielektroniki, kwa sababu huu mfumo wa sasa hivi ambayo ni wa e-passport ni kwamba kwenye ile passport yako kuna kitu kinaitwa microchip ambacho kipo kwenye ile passport ambacho kinahifadhi taarifa zako pia za kibiolojia. Kwa hiyo na pia mfumo huu unahifadhi taarifa ya dokumenti zako zote zile ambazo umeambatisha, tofauti na ambavyo ilivyokuwa ule mfumo wa zamani. Nani dokumenti zako zote zilikuwa zinakaa kwenye majalada, lakini sio kwenye mfumo ambao ni wa kielektroniki. Kwa sasa hivi inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari tu nikiingiza jina lako, taarifa zako zote naweza nikaziona. Lakini ule mfumo wa zamani ilikuwa lazima uende ukatafute jalada ambayo ndio uweze kupata taarifa zake. Ya, tofauti iliyopo ndio hiyo.
Naam, na utaratibu huo upo pia kwa hati hizi za kusafiria zipo za aina mbalimbali, pengine utugusie pia.
Ya hati za safari ziko za aina tofauti. Kuna hati ya kawaida inaitwa ordinary passport ambayo inapewa raia yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna hati ya kiutumishi inaitwa service passport ambazo hizi hupewa watu ambao wametamkwa kwa mujibu wa sheria, labda wakurugenzi au watu ambao wamefikia katika level fulani katika utumishi wa umma. Kwa hiyo wanapewa zile service passport. Lakini pia kuna diplomatic passport. Hizi nazo hutolewa pia kwa raia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wametamkwa kwa mujibu wa sheria, hasa wale wanadiplomasia. Kwa mfano kuanzia level ya Mheshimiwa Rais, kuna wabunge, mawaziri ambao wanapewa hizi diplomatic passport pamoja na mabalozi. Kwa hiyo hizo ni aina ambazo aina za passport. Pia kuna aina za hati za safari. Kuna hati ya dharura ambayo inaitwa emergency travel document ambayo hii hutolewa kwa raia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa wakati huo ameshindwa kupata ile pasipoti kubwa kwa wakati, basi anapewa hiyo hati ya dharura kumwezesha ya kusafiri kwa wakati huo. Na pia
Na hii inatumika katika mataifa yote ama baadhi?
hapana, kuna mataifa mengine huwezi kuitumia. Na pia kuna hii zinaitwa Convention Travel Document ambayo hutolewa kwa wakimbizi pamoja na kwa wakimbizi hiyo hati ndio huwa itolewa.
Na kuna kitu kinaitwa identity, certificate of identity ambayo hutolewa pia kwa wale watu ambao hawana utaifa wowote na pia wanataka kusafiri kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo hupewa hiyo certificate of identity, na maana hati ya utambulisho.
Kwamba anakuwa hana
Hana, yani utaifa wake haujulikani. Kwa hiyo na pia hawezi kupata pasipoti ya Tanzania.
Na sababu zinakuwa ni zipi?
Na sababu unakuta kwa mfano kuna watu labda wamekuja tunaita walowezi, wamekuja huku miaka mingi na pia ina maana ni raia kutoka katika nchi nyingine na yuko huku labda kabla ya uhuru, au watu wapo. Lakini sasa kwa kupata pasipoti ya Tanzania hawezi, na pia kupata pasipoti ya taifa lake hawezi, lakini pia huyu mtu anahitaji kusafiri. Kwa hiyo tunampa hiyo hati ya utambulisho, inaitwa certificate of identity.
Ni kwa namna gani mnakabiliana na udanganyifu, kwa maana wakati wa utoaji hati za kusafiria pengine hizi taarifa ambazo zinapaswa kutolewa ili mtapate hati hiyo inaweza kuwa pia za udanganyifu. Namna gani ambavyo mnaweza kutambua pia hilo?
Kusema kweli sisi ni wabobezi katika kusoma hati mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine kwa mfano vyeti vya kuzaliwa ambavyo ndio kitu ambacho ni mandatory, ni kitu cha lazima kukiwasilisha, huwa tunasomana na RITA. Kwa lazima tunafanya uhakiki RITA kama kile cheti kimetolewa na RITA, na pia tunasomana pia na NIDA kuona kwamba vile vyeti vitambulisho vya taifa vilivyotolewa kama ni chenyewe pia ni halali. Kwa vile vyeti vya msingi huwa tunasomana na zile taasisi nyingine ambazo zinatoa zile hati na kujiridhisha kwamba vile vyeti vya kuzaliwa au vitambulisho vya taifa vinavyowasilishwa pale ni halali. Kwa hiyo na pia tunawasihi waombaji pasipoti wasitumie vishoka katika kupata hizi document au kupata pasipoti. Wafike katika ofisi husika kuweza kupata document halali ambazo zitawezesha wao kuweza kupata pasipoti, kwa sababu akija pale uhamiaji ikiwa na hizo document ni kwamba atabainika tu na ombi lake halitaweza kuendelea, ni kwamba atakuwa anajichelewesha tu yeye mwenyewe. Yeah.
Ni kama kumekuwa na kamchakato karefu kidogo kabla ya mtu kupata passport, kuanzia utaratibu wa kwanza kujaza fomu mpaka kuja kupata passport. Kuna muda mrefu kidogo, na wakati mwingine anapaswa kuleta zile document. Hayawezi hayo yote kumalizikia pengine online.
Mchakato sio mrefu, yaani ni kwamba wewe unajaza tu online ombi lako, ukishakamilisha unakuja na zile document. Ina maana taratibu unazokuja kumalizia pale idara ya uhamiaji ni chache. Ina maana unakuja lazima tukuone, tufanye mahojiano kwamba wewe uliomba, unayeomba pasipoti ni Mtanzania, kwa lazima
Na hapo ndipo kuna hoja yangu ya kuona kama mchakato unakuwa mrefu kwa dunia sasa, kwamba pengine lingeweza kumalizika huko kwa alipo
Lakini ndio hicho nachokwambia, lazima tumuone huyu mtu anayeomba pasipoti, kwa sababu anaweza hata akawa ni mhamiaji haramu naye amejaza ombi kwenye online, alafu hujamuona, unamfuatilia pasipoti na ameweza katafuta zote naona za msingi, lakini akija physical pale lazima kuwepo na interview kuona kwamba kila alichokiwasilisha kwenye taarifa zake na ambacho na yeye mwenyewe ambaye yuko pale, yeye ni yeye mwenyewe.
na ameweka taarifa zote za msingi
Alafu pale lazima aje apigwe picha na kuchukua alama za vidole, kwa sababu alama za vidole ndio ambazo hizi taarifa zinaenda kuwekwa kwenye ile passport yako, ambapo ndio wanasema ile passport ina kitu kinaitwa microchip. Microchip ina maana hata kama ukienda airport, ina maana ukiweka fingerprints tunajua kabisa hii passport ni ya kwako, na ni kwamba hakuna mtu mwingine yote anaweza kuitumia ile passport tofauti na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana lazima mtu afike pale, achukuliwe alama za vidole, apigwe picha na pia aweze kufanya interview kidogo kuhusiana na taarifa zake ambazo anazowasilisha.
ili kujiridhisha.
Yeah.
Na mambo gani pia yanabaini kwamba huyu anapaswa kupata ama huyu sio?
Ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mtu hatumwangalii sura, kabila wala sijui kitu gani. Ni kwamba yule mtu ametimiza vigezo, anapewa pasipoti. Kwa hiyo mtu yote anayetimiza vigezo tu. Ndio.
Na inachukua muda gani kwanza mtu akishawasilisha maombi yake mpaka aje kupata hati yake? Sababu kulikuwa pia na maoni ya kwamba wakati mwingine inaweza ikamchukua miezi mingi kufanya hivyo.
Hapana, kwa mujibu wa mkataba wetu kwa huduma kwa wateja, kwa walioko hapa Dar es Salaam ni ndani ya siku 7.
Na kwa mikoani ni yani kama ombi lake limekamilika, kwa sababu kuna mwingine anakwambia mimi nimewasilisha, lakini kumbe wakati mwingine ana mapungufu kwenye ombi lake.
Ndani ya siku 7 mpaka akishawasilisha ombi lake.
Kwa hiyo na kwa walioko mikoani ni mpaka siku 14
Lakini huo ni kwa mujibu wa utaratibu.
ya kwa mujibu wa taratibu.
Vipi kuhusiana na uhalisia? Kwa sababu wengine wanachukua zaidi ya mwezi mrakini.
Ndio uhalisia wenyewe. Nasema ndio uhalisia mwenyewe. Wewe mwenyewe ulikuja kuomba pasipoti, nadhani ilichukua muda mfupi.
Sasa wapo watu ambao inachukua mwezi kufika.
Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba pasipoti zao zimechukua muda mrefu, ndio nasema natoa wito wafike ofisini kuangalia either labda kuna changamoto kwenye ombi lake. Wao wafike ofisini, tutawasaidia. Kwa sababu lengo sisi ni kuwapa Watanzania passport na waweze kusafiri, waweze kutumia fursa ambazo tayari zipo nje ya nchi katika kujiletea maendeleo ya kwao wenyewe pia na maendeleo ya taifa letu.
Ni mambo gani ambayo yanaweza yakachelewesha upatikanaji wa ile hati ya kusafiria?
Ni wenyewe labda kama taarifa kama nilivyokuwa naeleza hapa, ujazaji wa fomu au kuleta hati ambazo tunaiakili tunakuta sio ya kwake, kwa sababu wakati mwingine mtu unakuta ana cheti cha kuzaliwa, ukienda kukihakiki unakuta sio cha kwake, lakini anakwambia mimi nimeenda nimekiomba, kumbe wanatumia hawa watu ambao hawajafika wenyewe kwenye zile taasisi kwenda kuomba vile vyeti, kumbe wanatumia vishoka katika kuwatafutia, na kishoka yeye anataka ni pesa, kwa atatafuta namna yote tu ya kukupatia hicho cheti. Wanavyowasilisha pale vinawachelewesha. Ujazaji fomu wenyewe, taarifa unakuta zinatofautiana. Taarifa zilizoko kwenye fomu, mtu amejaza fomu kwamba yeye amezaliwa Dar es Salaam, lakini ukiangalia NIDA kazaliwa sehemu nyingine. Naona cheti cha kuzaliwa kina taarifa nyingine. Kwa wakati mwingine hizo ndio changamoto nyingine ambazo unakuta mtu anajichelewesha kutokana na taarifa kutofautiana katika vile viambato vyake ambavyo amewasilisha.
Lakini mnakuwa mnawapata, wanafahamu kwamba hivi viambata ambavyo wamewasilisha bado havitoshi, ama kwa sababu wapo ambao wanawasilisha na anaambiwa tayari wewe umeshakamilisha, njoo labda unapangiwa tarehe ya kuja ambayo inaweza ikachukua hata wiki 3 ama wiki 4 mbele.
Hapana. Tukishabaini, kwa mfano mtu ombi lake anavyowasilisha, na sasa hivi tumekuwa tukitoa elimu sana kuhusiana na hilo, na hata ukiingia kwenye hizi social media zetu tumekuwa tukitoa taarifa sana kuhusiana namna ya mtu kujaza ombi la pasipoti, viambato ambavyo anatakiwa kuwa navyo, na kila siku tunasisitiza kwamba kutokutumia watu ambao ni middlemen, watu wa katikati. Na pia wakati unajaza taarifa zako hakikisha taarifa zako. Na pia hii huduma tuna kabla ya kuanza asubuhi inavyowasilisha maombi pale, pia tunatoa elimu, angalia fomu yako, kagua fomu yako. Hii ni katika kuweza kuondoa watu kuja kuchelewa katika kupata pasipoti zao. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba japokuwa bado wengine wanaweza kumwambia kagua fomu yake, lakini bado unakuta taarifa bado zinakuja zinatofautiana. Kwa hiyo ni vizuri nitoe wito tu kwamba watu wanavyojaza taarifa kwenye fomu zao za maombi ya pasipoti ziendane basi na zile taarifa zilizoko kwenye vyeti vyao vya kuzaliwa na taarifa zilizoko kwenye kitambulisho chake cha taifa, kwa sababu unakuta hizi taarifa mara nyingi unakuta wengine wanaochelewa ndio hao, unakuta hizo taarifa zinatofautiana. Ndio.
Hivi sababu za kusafiri, za mtu kusafiri zina mchango kiasi gani kwenye kupata hati ya kusafiria?
Hapana. Kwa kama wewe una safari unapewa tu pasipoti.
Na ni lazima mtu awe na safari au anaweza tu akawa nayo?
Hapana, sio lazima uwe na safari. Yaani kwamba kama wewe unakusudia kusafiri na ndio unajiandaa, una matarajio, unapewa pasipoti.
Inaweza ikawa mwakani. Maana kuna wakati ilikuwa inasemekana mpaka uwe na safari.
Hapana, na hiyo kuna kanuni imerekebishwa, ya tumesharekebisha hilo madhumuni ya safari. Kwa hiyo ilikuwa nasema madhumuni ya safari, hiyo tumeiondoa. Kwa hiyo wewe mtu kama unakusudia kuwa na pasipoti kwa sababu za kujiandaa, kwa sababu wengi tumekuja kuona kwamba akitaka kusafiri ndio anakuja mara moja anaomba pasipoti na unakuta ana haraka. Kwa hiyo sasa hivi tunawasihi tu wewe kama unataka kusafiri na una nia kusafiri, jiandae kupata pasipoti yako mapema.
Kwa hiyo hii hoja ya kwamba unasafiri huko unakoenda unaenda kufanya nini, hiyo haipo.
Yeah, hiyo tutakuhoji una madhumuni ya kwenda wapi na kwenda sehemu fulani kwa shughuli gani, shughuli unapewa pasipoti. Kwa ni jambo la kawaida.
Hizi hati za kusafiria huwa zinategemea na taifa ambalo unaenda na mahusiano ya taifa ambalo linatoa hati.
Hapana. Pasipoti ya Tanzania unaweza kusafiria nayo kwenda nchi yoyote, na kwa sababu ukiangalia ile pasipoti imeandikwa East Africa Community, ni marais wa hizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kwamba tuwe na pasipoti ya mfanano mmoja, ambayo sababu kuu ni kwamba kwanza tuwe tunaitambulisha Afrika Mashariki nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo na pia kuwa na ushirikiano wa hawa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hawa raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama upo nje labda ukapata changamoto kwenye nchi fulani, alafu labda ni Mtanzania, alafu pale hamna ubalozi wa Tanzania, kuna ubalozi wa Kenya, unaweza kwenda pale kwa sababu ni mwanajumuiya wa Afrika Mashariki na una passport, unaona kwamba imeandikwa East Africa Community lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale unapata msaada. Kwa lengo kubwa ni kuonyesha ule ushirikiano na kusaidiana watu wakiwa nje ya nchi, na pia ni utambulisho wa Afrika Mashariki nje ya Afrika Mashariki huko.
Kwa unaweza ukapata huduma.
Kwa hiyo raia ambaye anasafiri pengine anaenda taifa fulani ambapo lipo kwenye hali fulani ya kisiasa ama hali fulani ya kiusalama, huku haiwi hoja kabisa.
Hapana, sisi hatuwezi kumzuia mtu kwenda kwenye nchi ambayo anayotaka. Yeye mwenyewe kama kuna jambo anataka kwenda kufanya kwenye hiyo nchi, anaruhusiwa kwenda. Ya, ili mradi tu yeye afuate taratibu za kuingia kwenye hiyo nchi. Kwa sababu kila nchi ina utaratibu wake wa kuingia. Kuna wengine anatakiwa kulipa visa, kuna nyingine unakuta labda huhitaji kuwa na visa.
Sawa sawa.
Ndio.
Uligusia awali kuhusiana na kampeni ya Mjue Jirani Yako. Na moja kati ya vitu ambavyo umesema ni muhimu kwa mtu kufahamu mtu jirani yake ni nani, lakini katika mazingira ya sasa ni ngumu katika baadhi ya maeneo kufanya hivyo, mtu hafahamu hata jirani yake ni nani. Na ilikuwa muda kidogo watu walikuwa, mtu akifika na mgeni lazima atambuliwe pia na wale balozi wa nyumba kumi au hata mwenyekiti wa kijiji, lakini kwa sasa hivi ni nadra sana mambo kama hayo kufanyika.
Ya, mimi sijaona ugumu na ndio maana kama idara tumeona ni vizuri watu wakijuana. Ni vizuri kutambuana, sio tu katika maeneo ya kuishi, hata katika maeneo ya kazi, kwa sababu kama unavyosema tunaona ule utamaduni wa kujuana nao umepotea, lakini ni vizuri kutambuana kwanza, kuweza kubaini na kuzuia uhalifu ambao unaweza ukatokea katika maeneo tunaishi. Inawezekana katika eneo mnaishi kukawepo na wahamiaji haramu, inawezekana katika maeneo mnaishi mkawepo na watu ambao ni wahalifu, lakini kama mngekuwa mnajuana, unaweza ukazuia au ukatoa taarifa kwamba huyu mtu tunayemuona hapa mienendo yake sisi tunaona hatuielewi. Unatoa taarifa, unaweza uka tayari umezuia. Kama ni mtu ambaye anataka kufanya kitu kibaya, basi unakuwa umeinusuru nchi au katika ile eneo ambalo mnaoishi. Na pia inatusaidia sisi kuweza kuwabaini wahamiaji haramu wanaoishi katika maeneo yetu, kwa sababu ziko faida nyingi ambazo zinatokana na kwamba tukiwa tunajuana. Kwanza tutakuwa tumejenga ule uzalendo, na pili tutakuwa tuna jamii inakuwa ni wamoja katika kufanya shughuli mbalimbali, kushirikiana kwa sababu tayari tunajuana. Alafu pia sisi kampeni hii inalenga pia kuweza kuwafahamisha wananchi kazi ambazo idara ya uhamiaji inazifanya, majukumu ambayo idara ya uhamiaji inayafanya, na pia kuwaleta karibu wananchi ili kuweza kubaini na kuzuia uhamiaji haramu katika maeneo ambao wanaishi hawa wananchi.
Kampeni imefanikiwa ama inaendelea kufanikiwa kwa ukubwa gani?
Kampeni imefanikiwa kwa kiasi kikubwa na tumeweza pia kupata taarifa nyingi, na pia kampeni hii kama unavyojua tumeipeleka pia hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekuwa sasa hivi tumeenda katika ngazi ya kata, tunatoa elimu ya uraia. Raia wa Tanzania ni nani? Unamjuaje raia? Nchi hii tuna uraia wa aina tatu: raia wa kuzaliwa, raia wa kurithi na uraia wa tajinisi. Kwa hiyo haya ndio tunawafundisha pia kule wananchi. Raia wa kuzaliwa ni yule ambaye amezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmoja wa mzazi wake akiwa ni raia. Kuzaliwa tu hapa haikupi haki ya kuwa raia. Kwa mfano wazazi wake wamekuja kutoka nje, wakaja wakakuzaa hapa, alafu Wewe unasema ni raia. Hapana, lazima huyu aliyekuzaa awe ni raia. Kwa hiyo tunawaambia wananchi, unaweza kukuta mbona huyu wazazi wake walikuja lakini alizaliwa, kwa hiyo ni raia. Wengi ndio wanavyofahamu, kumbe sio.
Kwa sababu yapo baadhi ya mataifa pia yenye.
Sisi tunafuata, kuna misingi mikuu miwili ya uraia. Kuna jus soli na jus sanguinis. Uraia unaotokana na damu na uraia unaotokana na ardhi uliozaliwa. Kwa mfano sisi tunafuata uraia unaotokana na damu, umezaliwa na nani, lini na wapi, ndio tunakutafsiri wewe kwa mujibu wa zile sheria zetu. Lakini kuna nchi nyingine ukizaliwa tu kwenye ile ardhi unakuwa ni raia, au ndio wanafuata ule msingi wa jus soli kwamba ukizaliwa kwa mfano Marekani, ukizaliwa tu unakuwa Marekani. Lakini sisi lazima anayekuzaa awe ni raia wakati wa kuzaliwa kwako.
Mmoja wapo.
Kwa hiyo hii ndio elimu ambayo pia tunawapa wananchi kwenye kile maeneo. Na raia wa tajinisi ni yupi? Ni yule mgeni amekuja hapa, ameishi kwa muda fulani, amekidhi vile vigezo, akaomba uraia kwa mujibu wa sheria. Na mchakato wake kidogo ni mrefu, ambayo anaanzia ombi lake inaanzia kwenye ngazi ya kata, naenda kwenye ngazi ya wilaya, naenda kwenye ngazi ya mkoa, alafu pia naenda kwenye ngazi ya kamishna jenerali na baadaye kwa mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ndio ataamua kumpa au kutokumpa uraia huyu mtu kwa mujibu atakavyoona anafaa, kwa kuangalia mapendekezo yote yaliyotolewa katika ngazi ya kata, wilaya, mkoa pamoja na kamishna jenerali. Ndio basi pale anaweza akaamua kumpa kutokumpa mtu huyo uraia.
Ambapo na kunakuwa na vigezo vya kuzingatia
Na muda wa chini.
Kuna vigezo vya kuzingatia.
ambavyo ni vipi pia,
Kigezo ni kwamba kwanza huyo mtu ameishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kisichopungua miaka 10. Huyu mtu wakati wa kuwasilisha ombi lake kwa kipindi cha miezi 12 asiwe ametoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia mtu huyu awe na tabia njema, awe anajua Kiswahili au Kiingereza. Alafu pia mtu huyu awe anachangia na kuendelea kuchangia katika masuala ya kisayansi, kiuchumi, kisayansi, kiteknolojia na kitamaduni. Na pia awe anaishi kihalali nchini, akusudie kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupewa uraia. Na ombi lake kama nilivyosema linaanzia katika ngazi ya kata, baada ya kujadiliwa na kamati ya ulinzi wa usalama ya kata, litaenda kwenye ngazi ya wilaya. Pale katibu huwa ni mwenyekiti ni mkuu wa wilaya, katibu ni afisa uhamiaji. Pale anatakiwa kujitangaza kwenye gazeti, gazeti moja la Kiswahili na Kiingereza, yasiyo magazeti ya udaku. Na pia pale ndo atalipa ile ada ya awali dola 1,500. Na pia atachukuliwa alama za vidole na polisi kuangalia kama ana makosa yoyote ya kijinai. Na baada ya hapo atafanyiwa mahojiano kuhusiana na kusudio lake la yeye kuomba uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo mapendekezo yale yatapelekwa katika ngazi ya mkoa, na wenyewe wanaweza akaamua kumuita na kumfanyia mahojiano na pia kufanya kuangalia kama huyo mtu ana maslahi kulingana na vile vigezo ambavyo vimewekwa. Na baada ya hapo ndio itapelekwa kwa kamishna jenerali kama nilivyoeleza, na kamishna jenerali atapitia yale mapendekezo yote kuanzia kata, wilaya na mkoa, naye atamshauri mheshimiwa waziri. Kwa na waziri ndio atapitia yale maoni na yaliyotolewa, basi ndio ataamua kumpa au kutokumpa huyo mtu raia.
ambao mchakato huo unaweza kuchukua muda gani mpaka sasa mjiridhishe na kumpatia uraia?
Huo mchakato minimum utachukua yani mchakato huo lazima utachukua mwaka mmoja, miezi 12.
Sawa sawa.
Yeah.
Uligusia pia kuhusiana na maombi ya visa. Ni mataifa mangapi duniani ambayo yanapaswa kuomba visa hasa wakija hapa nchini?
Yapo tumeorodhesha kwenye tovuti, na umeniuliza swali zuri, ni kwamba baada ya kuzindua mfumo wa uhamiaji mtandao, ipo pia visa ambayo inapatikana kwa njia ya mtandao pamoja na vibali vya ukaazi. Na kwamba hapo awali tulikuwa tunatumia visa sticker ambayo unabandika kwenye passport. Kwa muombaji ilikuwa lazima afike kwenye balozi au wakati wa kuingia ndo akifika ndo aje aombe ile visa sticker ambayo anabandikiwa mle. Lakini baada ya hapo tukaja tukaanzisha mfumo ambako kwamba mgeni ambaye anapaswa kuomba visa wakati wa kuingia nchini, basi popote duniani alipo anaweza akaomba kupitia mfumo wetu wa tovuti yetu, ina maana www.immigration.go.tz, anaenda kwenye visa.
Kwenye hati ya kusafiria.
Kwa hiyo au anaenda kwenye visa portal ya uhamiaji. Kwa hiyo pale atajaza na passport ndani na visa ndani ya siku 10, ombi lake atakuwa ameshalipata. Anapewa ile visa notification. Kwa hiyo ile notification ambayo atakayopewa ndio atakayokuja nayo wakati siku ambayo alipanga kwamba atakuja kutembelea Tanzania. Na kwamba kwa sasa hivi tunawa encourage wageni wengi kuomba visa kupitia huu mfumo kupitia mtandao. Tofauti na kwamba anakuja kuomba visa wakati wa kuingia. Wakati wa kuingia pia anaweza akapata visa, lakini ili kuepuka ule msongamano ambao foleni wakati wa kuja kuomba visa au wakati mwingine inaweza akachukua muda kidogo, tofauti na kwamba akiwa nayo tayari anakuja pale ndani ya dakika 3 4 unakuta ashahudumiwa akaondoka, lakini akiwa anakuja kuiombea pale kidogo anaweza ikamchukua muda kidogo. Kwa hiyo tunawa encourage kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba Tanzania nchi imefunguka, wageni ni wengi wanaokuja. Kwa hiyo ili kuondoa ule msongamano wakati wa kuingia pia na kuokoa muda wa kuhudumiwa wakati wa kuingia, basi tunawahimiza au tunawashauri waombe visa kabla ya kuja ili wawe tayari na uhakika wa safari yao, na wakati wa kuingia basi inachukua muda mfupi kwa wao kuweza kuhudumiwa. Kwa hiyo hii visa inapatikana kwenye mtandao kama nilivyosema, na ni huduma ambayo ni rahisi kuiomba na kuipata, na ndani ya siku 10 unaipata. Na pia hata kama mtu wakati ameomba ikionekana kwamba yuko ndani katika zile siku, yeye labda kuna siku za karibuni baada ya siku 3 au 4 anakuja, basi sisi huwa tunaangalia wale ambao wana safari za karibuni haraka haraka, tunamtoa, anahudumiwa mapema tu.
Ana safari.
Kwa hiyo ni huduma ambayo ni rahisi na inapatikana kwa wakati.
Na vipi?
Na vipi kwa upande wa gharama?
Karibu.
Gharama za malipo ni sawa katika mataifa yote ama zinatofautiana?
Kuna ordinary visa $50, multiple visa $100, kuna business visa ni $250. Kwa hiyo na on transit kwa wale ambao visa za kupita $30. Kwa hiyo inategemea yeye anahitaji huduma ipi ya visa ambayo anatumia. Na pia kuna gratis visa kwa wale ambao kabisa hawalipi, na maana hao ni diplomats au diplomats ambao hawahitaji kulipa visa. Kwa hiyo akishaonyesha kwamba ni diplomats halipi visa.
Na swali langu lilikuwa hapo kwenye aina za visa na utofauti wake kwenye hizi visa sita, nafikiri zipo sita. Si kwamba kila moja hii ina maana gani na ipoje?
Ya ndio kana nasema ordinary visa ina maana ni visa ya kawaida kama unavyosema. Multiple visa ni kwa wale frequent travelers, na business visa ni kwa wale ambao wanakuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kufanya hapa. Kama unakuja kwenye, mtu anaweza kuambia anakuja kufunga mashine ndani ya siku 3 au wiki kwenye kampuni fulani, analipa hiyo business visa. Au on transit visa ina maana mtu anaunganisha safari, anapita hapa, naona kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo ile connection inabidi aingie, alafu baada ya muda anaondoka zake. Kwa hiyo sasa hizo ndio aina za visa na matumizi yake.
Na ambazo hizo zote kuzipata kuna vigezo vyake.
Ya kuzipata unajaza tu kwenye online unazipata. Yeah.
Oh, sawa.
Lakini pia kuna mataifa mengine, baadhi ya mataifa ambayo yameorodheshwa pia kwenye tovuti yetu, baadhi ya mataifa ambayo kwamba kabla ya hawa hawawezi kupata visa wakati wa kuingia.
Hiyo hapo.
Kwa hiyo lazima aombe visa kabla ya kuja, yaani inaitwa referral visa.
Kabla ya kuja.
Kwa hiyo visa yao inaweza kuchukua muda kidogo, mpaka siku 30 mpaka 60.
Na orodha yao ndio hiyo hapo ambayo inaonekana.
Yeah, na orodha yao. Kwa hiyo ipo kwenye tovuti. Kwa hiyo kuna mataifa ambayo lazima aombe visa kabla ya kuingia.
25 hayo. Haya, na hayo mataifa mengine hapo ndio wanaweza wakapata visa on arrival.
On arrival.
Pamoja na hayo, dunia sasa hivi inaelekea hasa katika masuala ya kidigiti. Katika baadhi ya mataifa ukisafiri, ukishatumia zile sehemu za kupita kwa kielektronic, haimlazimu mtu kupata ile stamp katika nchi. Hapa utaratibu ni tofauti, licha ya kuwa kuna hiyo sehemu ya kupita ya kielektroniki, bado pia mtu atawekewa stamp na kwenda.
Sisi hapa tayari kwa kiwanja cha Julius Nyerere International Airport kuna e-gate. Kwa mfano Watanzania wanaorudi anakwenda na swap tu ile Ile passport yake.
Ni kwa Watanzania peke yake.
Kwa Tanzania pamoja na wale residents. Kwa hahitaji kwenda kukaa foleni counter kukutana na afisa. Kwa anaenda kwenye ile e-gates, ana swap tu passport yake, anaingia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kutokana na teknolojia inavyokuwa, hii teknolojia itasambaa kwenye viwanja vingine ili pia kurahisisha uingiaji na utokaji wa wageni nchini.
Na wakati fulani pia kulikuwa baadhi ya e-gates inakuwa ni kama hazifanyi kazi. Vipi hali ya sasa?
Ya, inafanya kazi kwa sababu nisema ipo pale.
Kuna wakati mwingine ilikuwa kuna changamoto hiyo.
Ya, changamoto huwa zinatokea. Wakati mwingine inaweza ikawa na changamoto lakini inafanya kazi.
Ambapo changamoto hizo zimekwisha tatuliwa, si ndio?
Ya, ndio.
Naam, tunakushukuru sana Paul. Pengine tunapokamilisha, upi ujumbe wako hasa kwa Watanzania na wageni pia ambao hutumia huduma ambazo mnazitoa?
Ya, asante sana. Kwanza niwashukuru kwa kuweza kutupa nafasi hii kutoa elimu kwa wananchi. Na pia wito wangu kwa wananchi, kwanza nawashukuru wananchi ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji hasa katika mapambano dhidi ya wahamiaji haramu, na wamekuwa wakitupa taarifa, tunawashukuru. Na pia tunaomba tuendelee kushirikiana katika kulinda usalama wa nchi yetu. Na pia nitoe wito tu kwa wananchi wale ambao bado wanajihusisha katika kuwasaidia katika usafirishaji magendo ya binadamu. Kwa hiyo wasijihusishe kwa namna yoyote ile, kwa sababu wakibainika watapata adhabu. Kwanza ni ukosefu wa uzalendo wa nchi yetu, na pia itawagharimu baada ya kubainika au akikamatwa kwamba wakifanya hicho kitu. Kwa hiyo tunawasihi wasijihusishe kwa namna yoyote katika usafirishaji magendo ya binadamu. Na pia wale waomba huduma kwa za uhamiaji, basi tunawaomba waziombe kwa wakati, hasa wageni wetu ambao wanakuja kutembelea Tanzania, basi tunawasihi waombe visa kupitia mfumo wa uhamiaji, waombe visa kabla ya kuingia ili kuwawezesha wao kupata huduma kirahisi wakati wa kuingia nchini. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Naam, asante sana. Ni mrakibu mwandamizi Paul John Msele ambaye ni msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Tanzania na mkuu pia wa kitengo cha uhusiano kutoka idara hii ya uhamiaji ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Tunakamilisha hivyo kwa sasa tukigusia huduma mbalimbali ambazo wanazitoa ikiwemo huduma za hati ya kusafiri pamoja na visa hapa nchini na kampeni ambayo wanaitekeleza ya Mjue Jirani Yako. Bado tuko nawe katika Morning Trumpet.